Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu wa ya'lu hamdal hamidin. Hamdan yakunu lana ridan wa salahatan 'inda rabbil alamin. Rabbil makhluqati jami'a aljan wal ins wal hayawanati wa ghayrihim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo biidhnillahi ta'ala tunaendelea na darsa zetu za masail alfiqh, mambo ya fiqh au ya sheria ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Walillahi alhamd, katika darsa kadhaa zilizopita tulizungumza juu ya masala mbalimbali ikiwemo masadir alfiqhiyya au masadir tashri', vyanzo ambavyo hutumika kutengeneza sheria mbalimbali za Kiislamu. Tukaangalia masala ahkamu taklifia alkhamsa, mambo ambayo yanatukalifu wale ambao ni mukallafin, ambao ni matano. Kisha tukaangalia sababu za kukhtilafiana wanazuoni. Kiufupi, kuna sababu nyingi mno. Darasa iliyopita tulitaja takribani sababu nne tu kati ya makumi ya sababu, na alhamdulillah biidhnillahi taala tukasema tutosheke na sababu hizo ndogo, lakini tukimaliza darasa letu baada ya Ramadhani tutaangalia masala hayo ya kutofautiana kwa kirefu, masala ya kuwepo ahlu sunna wal jamaa, masala ya ansaru sunna, si masala ya mujahidun, masala ya salaf na mengineyo mengi. Haya chimbuko lake ni nini na ukweli wa ikhtilafu hizi ukoje? Ama tukasema tutaacha hayo, twende kwenye jambo liko mbele yetu la masail arramadhania, masala yanahusu mfungo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukiwa tumesaliwa masiku machache mno ili uweze kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na leo tutafanya utangulizi juu ya historia ya funga. Tutaangalia aya ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyoko katika sura ya pili, Suratul Baqara, aya 183 inayozungumza masuala ya saumu kwa ujumla wake. Tutaangalia historia yake kabla hata wakati wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na pia zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, funga au saumu ilipitia hatua gani mpaka kufikia sasa tunafunga siku 30 au 29 katika mwezi wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah anasema, enyi mlioamini. Walioamini masha Allah wanajulikana, wala hatusimama sana katika baadhi ya nukta, bali tutasimama zaidi katika nukta zinazohusu funga yenyewe ya Ramadhani. Kutiba alaikumus siyam, mmeandikiwa juu yenu kufunga. Hizi ni katika alfadhi ambazo zinakusudia wajibu, kwa sababu imefungamana na ala alaikum, juu yenu, maana yake ni jambo la lazima hilo. Na ndivyo Baadhi wanazuoni wakafasiri kutiba alaikumus siyam ay furidha alaikumus siyam, kwamba mmefaradhishiwa au mmelazimishwa kutekeleza ibada ya funga. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyoandikiwa na kufaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. La'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Nani hao waliokuwa wamefaradhishiwa funga kabla yetu? Wanazuoni rahimahumullah wanasema karibuni kila umma ulikuwa na funga yake au funga zake, kuanzia wakati wa Nabiullahi Adam alayhi salatu wassalam, pia ikaja wakati wa Nuhu alayhi salatu wassalam. Na ndugu zangu, tukitaja Nabiullahi Adam anafahamika kwamba ndiyo baba wa nani? Baba wa viumbe. Lakini pia fahamu kwamba akitajwa pia Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wassalam, naye baadhi ya wanazuoni wamempa kunia, yani jina la ubaba wa viumbe athani, Abul Bashar athani, ni baba wa viumbe wa pili baada ya nani? Ya Adam alayhi salatu wassalam. Kwa nini haya yanazungumzwa hivyo? Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an kwa kusema inna lamma taghal ma'u hamalnakum fil jariya linaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iya. Allah anazungumza kwa kusema inna lamma tagha al-ma'u, hakika pindi ambapo maji yalijazana ulimwenguni, wakati wa Nabiullah Nuhu alayhi salatu wassalam unazungumziwa hapa, baada ya Nuhu alayhi salatu wassalam kulingania kwa kipindi kirefu mno, watu wakamkataa, akaambiwa atengeneze jahazi ama safina na dunia itaangamizwa yote isipokuwa wale wataokuwa katika safina. Allah anasema inna lamma taghal ma'u hamalnakum fil jariya, hakika maji yaliposheheni ulimwenguni, hamalnakum fil jariya, tulikubebeni ninyi katika kinachotembea juu ya maji, yani safina au jahazi la Nabii Nuh. Kwa nini anasema tulikubebeni ninyi? Allah akusema tuliwabeba watu wa Nuhu. Kwa nini Allah aseme tulikubebeni ninyi fil jariya? Jawabu ni kwamba wale waliookolewa katika jahazi ya Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam ndiyo ambao walieleza kizazi tunachokiona sasa, ni baba zetu hao. Kwa maana Allah akasema hamalnakum, tulikubebeni ninyi fil jariya, katika inayotiririka juu ya maji. Kwa hiyo Nuhu akaitwa Abul Bashar Athani, ni baba wa viumbe wa pili kwa historia hiyo. Wale waliokoka wote wa binadamu kipindi kile ndio hao waliotuzaa sisi tukafika. Ma hamalnakum, tulikubebeni katika jaria, katika safina. Na pia umma wa Nabiyullahi Musa, alimradi manabii wote walifaradhishiwa, walikuwa na ibada ya saumu kwa kadri Allah alivyowafaradhishia. Wakati wa Adam tunaambiwa alikuwa na saumu ya siku 3 kila mwezi. Dhakara Suyuti fi kitabihi almusamma bilwasaili ila alma'rifa. Imam Suyuti rahimahullah ametaja mambo hayo katika moja ya vitabu vyake alivyovitunga, amesema anna awwala man sama Adamu alayhi salatu wassalam 3 ayyam fi kulli shahrin akhrajahu al-Khatib. Mtu wa kwanza alianza kufunga ni Nabiullahi Adam alayhi salatu wassalam, alikuwa anafunga siku 3 katika kila mwezi. Wa Ibn al-Asakir pia hadithi hii imepokea Ibn Asakir, Ibn Mas'ud marfu'an kutoka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha mapokezi mengine anasema wa akhraja Ibn Abi Hatim an ad-Dhihaki qala as-sawm al-awwal samahu Nuhu faman dunahu, Lakini pia kuna wanazuoni kama Al-Hakim anasema inaonyesha kwamba saumu pia alifunga Nabiullahi Nuhu alayhi salam, na ilikuwa hivyo fi kulli shahrin thalathata ayamin ila al-ishai wa hakadha, ikiwa kila funga na kila mwezi anafunga siku tatu mpaka wakati wa usiku. Na kulikhilafiana masuala ya kufungua. Kuna mitume alifunga siku mfululizo bila kufungua, ima anafunga kuanzia alfajiri, ikifika wakati wa usiku anafuturu, na hapo hapo anafutara anaunganisha saumu baada ya Isha, saumu zilizokuwa kabla yetu. Na kanuni inasema sheria zilizokuwa za watu kwa kabla yetu si sheria zetu, labda sheria zifanane zile ambazo ziko kule au zikaletwa, ni sheria zinatofautiana kutokana na zama na zama zingine, isipokuwa ujumbe wa risala au risala ya mitume, ujumbe wa mitume unafanana wote, kwamba alla ta'budu illa Allah. Ujumbe huo wa kumpokesha Allah unafanana kwa mitume wote kuanzia Adam au kuanzia Nuh alayhi salatu wassalam mpaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alimradi Allah alisema kama kutiba ala alladhina min qablikum, maana kuna umma mbalimbali zilifunga funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuje katika suala zima la wakati sasa wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, zama hizi. Kwanza kabisa kuna ikhtilafu au kuna mazungumzo ya wanazuoni kwamba kabla ya kufaradhishwa Ramadhani kulikuwa kuna funga inafungwa kabla ya Ramadhani. Maana Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa 9 Hijiria, maana yake miaka 9 baada ya kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallama katika ardhi ya wapi? Kutoka ardhi ya Makka kuja katika ardhi ya Madina. Naam. Kuna kila hapo mwaka wa pili, mwaka wa 9, alimalizo zipo, lakini haikuja pale tu alipoingia Maka au Madina katika Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa somo ipi ilikuwa kifungo? Kuna akwali zingine zinasema kwamba hakuna funga iliyofaradhishwa kabla ya Ramadhani. Lam yufridh ala almuslimina siyaman qattu qabla Ramadhan, wa hadha qawlu jamhur alulama, kwamba kamwe hakukufaradhishwa funga yoyote ile kabla ya funga Ramadhani, na hii ni kauli ya wanazuoni wengi wamezungumza hiyo hivyo. Kauli nyingine, furudha ala almuslimina qabla Ramadhan siyamu Ashura thumma nusiha hukmu ba'da an furidha Ramadhan. Wengine wanasema funga ambayo ilikuwa ni ya faradhi kabla ya Ramadhan ni funga ya Ashura, siku ya 10 ya mwezi wa Muharram, siku ambayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama alipofika katika mji wa Madina akakuta Mayahudi wa Banu Quraidha, Banu Nadhir, Banu Qainuqa na makabila makubwa ya Kiyahudi yakifunga siku ya Ashura. Akawauliza, vipi mwafunga siku hii? Wakasema, siku hii tunafunga kuadhimisha kuokolewa Musa alayhi salatu wassalam dhidi ya Firauni alayhi laana. Mtume akasema, nahnu ahaqu bi Musa minkum, sisi tuna haki kwa Musa kuliko ninyi. Fasamahu, akafunga siku hiyo na akaamrisha masahaba wafunge. Na wanasema ushahidi kwamba funga hii ilikuwa ni faradhi, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba, man asbaha saiman falyutimma saumahu, yeyote kati yenu aliyoamka leo hali ya kuwa amefunga funga ya Ashura, basi atimize saumu yake, aendeleze kufunga siku nzima. Na yule ambaye atapambazukiwa hajafunga funga ya Ashura, ameamka asubuhi hakuwa na mpango nayo, akanywa chai na mengine akaendelea, basi falyumsik, ajizuie asile chochote tena, akae kama mtu aliyofunga mpaka wakati wa kufuturu. Hii ikaonesha kuna uwajibu wa kufunga saumu ya Ashura kwa kipindi kile, maana ilikuwa ni faradhi, kwa sababu hata katika hukumu za funga ya Ramadhani, kwa mfano mtu akaamka asubuhi siku ya kwanza ya Ramadhani, lakini hakupata taarifa kwamba mwezi umeandama, akanywa chai asubuhi, akafanya ambayo hayatakiwi kwa mfungaji. Ghafla saa 5 akaambiwa, bwana, mwezi jana ulionekana. Hukumu ya mtu huyu anatakiwa ajizuie, asile wala asifanye lolote lile ambalo linaharibu saumu yake, kwa sababu ni muda wa funga ya faradhi, baada ya kusikia tu kwamba jana kumbe mwezi uliandama, lakini siku hiyo atailipa baada ya Ramadhani. Sasa ukiangalia mazingira ya sheria hii ya mtu ambaye ameamka amefungua na yale ya Mtume aliyozungumza katika saumu ya Ashura, unakuta yanafanana. Maana yake ni wazi, ukatoa hoja baadhi ya wanazuoni, faradhi ya kwanza ilikuwa ni faradhi ya Ashura kabla ya Ramadhani. Hiyo ni kauli ya pili. Ama kaulu thalith, furidha ala almuslimina qabla ramadhani siyamu thalatha ayamin kulli shahrin, kwamba kauli ya tatu kwamba ilifaradhishwa Ramadhan, ilifaradhishwa funga ya siku tatu kila mwezi. Kila mwezi siku ngapi? Tatu, kabla ya kufaradhishwa Ramadhani, mpaka ilipokuja kufutwa hukumu hiyo. Kufutwa na nini? Na aya iliyozungumza shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinati min alhuda walfurqan waman shahida minkum ash-shahra falyasum. Kwa hiyo wanazuoni waliendelea kufunga waliendelea kufunga masahaba radhiallahu siku tatu kila mwezi kama faradhi. Tena masiku yale ambayo yalikuwa yanazungumzwa ni meupe, wanasema hivyo baadhi yao. Alimradi kauli ni tatu katika masala ya juu. Je, kabla ya Ramadhan kulikuwa na funga yoyote au kulikuwa hakuna funga? Tayib. Lakini pia tukiingia sasa katika marahil, baadhi ya hatua ambazo zilipitiwa kunako masala haya ya funga baada ya kushuka aya hii inayosema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khairan fahuwa khairun lahu wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Pia kuna marahil zilifikiwa baada ya kufaradhishwa saumu. Wanasema haikuanza saumu yenyewe ya Ramadhani, bali kulifaradhishwa kufunga kama ilivyosema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Haikutaja mwezi wala muda wote wa kufunga. Ayyama ma'dudat, ni masiku machache yenye kuhesabika. Kauli ya kwanza akasema, marhala ya kwanza, hatua ya kwanza ambayo ilipitiwa katika kufaradhishwa ibada tukufu ya saum ilikuwa ni kufunga baadhi ya masiku. Kwanza ilikuwa takhyir, ilikuwa ni khiari, ilikuwa ni khiari, lakini atakhyir baina amraini, ilikuwa ni khiari kati ya moja ya mawili, ima mtu afunge Ramadhan ama mtu alishe maskini wasiojiweza. Ilikuwa ni khiari, ukiweza unafunga, kuna mimi sifungi bwana, pesa ninazo ya kulisha maskini, talisha kibaba. Na kibaba wanasema mud. Mud ni ile mudi nabii, ni kiasi cha uchotaji mmoja wa mchele ama ngano na vinginevyo nafaka, ni hivi choto moja tu mud, kibaba kwa lugha ya Kiswahili. Na yakadiriwa mudi ni sawa na robo na ushee hivi, haifikii nusu. Na saa ni pishi. Pishi ni vibaba vinne.
Chota mara kwanza unaweka, mara ya pili unaweka, mpaka mara nne, arbaatu amdad. Lakini kwa mtu ambaye ni mlengamanifu, si mrefu sana wala si mfupi sana, anatakiwa apime hivyo vipimo vya zamani. Lakini kwa sasa walivyokuja wanazuoni wakaangalia ile mudi kwa vipimo vya sasa, wakaona mudi ni sana robo kilo na ushei na kitu kidogo, na swaa wakapata ni kilo 2.5 na ziada hivi, kilo 3 kasorobo au kilo 3 au kilo 2 na robo tatu, nusu na robo yake. Kwa hiyo ikawa kuna khiari. Marhala ya kwanza ya somo ilikuwa watu wana khiari, na hii ilikuwa ni ile wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khairan fahuwa khairun lah wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Anasema wa ala alladhina yutiqunahu, na wale ambao hawana uwezo wa kufunga saumu ya Ramadhani. Uwezo huu tutaangalia mbele. Fidyatun ta'amu miskin, watapaswa kutoa fidia ya chakula kuwalisha maskini. Faman tatawwa khairan fahuwa khairun lah, atakayejitolea kheri ni kheri kwake. Hapo ilikuwa na maana hivi, kuna baadhi ya watu masahaba radhiallahu anhum walikuwa wanafunga saumu ya Ramadhani siku 30, lakini pia wanalisha maskini. Man tatawwa khairan fahuwa khairun lah, atakayezidisha ya kheri ni kheri kwake yeye. Kwa hiyo ilikuwa ni khiari, ima mtu ufunge au utoe vibaba vile kwa mara 30. Kwa baadhi ya watu wakaambiwa una khiari, uko unajiona uwezo, funga siku 30 za Ramadhani, pia jitolee kibaba kimoja katika kila siku. Ndio faman tatawwa khairan fahuwa khairul lah. Kwa baadhi ya masahaba wanafunga Ramadhan, lakini pia wanatoa vibaba kuwasaidia maskini kama sehemu ya kutekeleza ibada ya funga. Wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, na kufunga ni kheri kwenu ninyi ikiwa mnafahamu. Hichi kipande cha mwisho ndicho kilikuja kubainisha ukhiari wa amri, kwa sababu anasema fungeni, mmefaradhishiwa ibada ya funga kama waliofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ayyama ma'dudat, masiku machache ni kuhesabika. Lakini wa ala alladhina, na wale ambao hawawezi, yutiqunahu, hawawezi, fidyatun, kutoa fidia, taamu ya chakula, miskina, kuwalisha maskini. Faman, na yeyote yule, tatawwa khairan, atakayejitolea kheri, yani ziada, akafunga na akatoa vibaba, fahuwa khairul lahu, basi ni kheri kwake yeye. Wa antasumu khairul lakum, na kufunga ni kheri kwenu ninyi. Ikaonyesha hii antasumu, na kufunga ni kheri. Laiti ingekuwa ni amri kufunga, Allah singesema na kufunga ni kheri kuliko kutoa nini kibaba. Kwa kipande cha mwisho kaonyesha kwamba ni khiari kufunga Ramadhani, ima ufunge Ramadhani au ufanye nini, utoe fidia ya vibaba vya nini, vya chakula kuliwa katika mji husika. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni marhala alula, hatua ya kwanza ya kufaradhisha saumu. Lakini pia Ummu Salama anatusimulia an Salama bin Salama ibn Akwa radhiyallahu anhu qala lamma nazala wa ala alladhina yutiqunahu fidyatu ta'am miskin, pindi ilipoteremka aya inayosema na wale ambao hawawezi kufunga watoe fidia ya chakula, ikiwa na maana hii, man arada an yuftira man arada mwenye kutaka, an yuftira atafuturu, man arada mwenye kutaka, falyaftadi atoe fidia, badala ya kufunga afunge. Hatta nazalat al-aya allati ba'daha fanasakhatha, mpaka ilipoteremka aya baada yake, baada ya hizi ikafuta hukumu ya aya hiyo. Katika usulu tafsir, masuala ya tafsiri ya Qur'an, kuna baadhi ya aya zimefutwa tilawatan na kuna wa qira'atan tilawatan, na kuna baadhi zimefuta hukman la tilawa. Kuna aya zimefutwa ndani ya Qur'an, hukumu, baadhi ya hukumu zimefutwa, lakini zimefutwa hazisomi kabisa, hazipo, teremka na ikaondoka. Tunasoma leo katika masuala ya tafsiri. Na kuna baadhi ya aya zimefutwa tilawa hukman, kuna baadhi ya aya zimefutwa hukumu zake, lakini zinasoma mpaka leo. Mfano wa hii tuliyosoma hapa ya khiari ya imma kufanya nini, Kufunga au kutoa fidia ya chakula. Aya hii imefutwa hukumu yake hiyo ya ukhiari, ikawa ni lazima kufunga kwenye uwezo wa kiafya kimwili, na ikabakia ikafutwa hukumu yake, lakini ikabakiwa inasoma mpaka leo, mpaka siku ya Kiyama inasoma aya hiyo. Kwa hiyo aya hii imefutwa hukumu yake, na aya iliyofuata mbele yake inasema faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, atakayeshuhudia mwezi na afunge. Taona aya hii kwa urefu katika mazungumzo yanayofuata. Kwa hiyo ni ushahidi kwamba masahaba radhiallahu anhum walikuwa wanatoa na khiari, watoe kibaba au mafunge katika funga za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hiyo marhala nyingine ambayo ilikuwepo. Marhala ya pili au hatua ya pili, wujubu siyamu ala albaligh alaqil muqim min tulu'i alfajri ila ghurubi shamsi fa idha gharabat ash-shamsi kana lis-sa'im an ya'kula wa yashraba ma lam yanam. Hatua ya pili ilikuwa sasa funga inafungwa kuanzia alfajiri kama kawaida mpaka linapozama jua. Ikizama jua unatakiwa ufuturu, lakini ukilala tu, ukilala ule muda wa kufuturu, ukilala muda wa magharibi, ghafla ukakutwa na Isha, hutaki kufuturu, unaunganisha. Ilikuwa inatakiwa ufuturu magharibi, baada ya Isha saumu inaanza tena upya, inaendelea kama saumu zilizokuwa kabla yetu, zingine zilifungwa hivyo. Kwa hiyo ilikuwa watu wanafunga zaidi ya masaa 24 au zaidi ya masaa 20 tunasema. Muda unaoachiwa ni ule muda wa magharibi tu wa kufuturu. Baada ya kufuturu hakuna jambo linaloendelea hapo, unaingia kwenye saumu tena. Hii ni marhala nyingine ambayo ilizungumzwa juu ya kufunga. Tutaona ushahidi wa haya katika mapokezi mbalimbali. Mojawapo ni Bara bin Azib, sahaba huyu anasema ma yadullu ala dhalika ma jaa fi alhadithi qala kana ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam idha kana ar-rajulu sa'iman fahadara al-inqitar fanama qabla an yuftira lam ya'kul laylatahu wala yawmahu hatta yumsi wa in qussa. Lakini pia inna Qais, ilikuwa masahaba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam walipofunga Ramadhan walikuwa basi ikitokea mtu akapitiwa katika muda wa magharibi wa kufuturu hajafuturu, ilikuwa lazima aunganishe saumu. Na pia jambo lingine ilikuwa wakati huo pia wa usiku hakuna kukutana mwenza wako wa ndoa, ilikuwa hakuna hilo. Hii ilikuwa ni hatua mojawapo katika hatua ambazo saumu ilikuwa ni lazima watu wafunge kwa mtindo huo. Na magharibi kushafuturu basi. Swala ndoa likaja likafutwa. Kasema mmoja katika masahaba radhiallahu anhu alishindwa kuvumilia hali hiyo. Siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, Ramadhani inasonga tu, hali mbaya, muda wa kufuturu ni mchache. Mafahamu nyie magharibi ilivyokuwa na muda kasiri, yani fupi sana magharibi. Hajakutana na mwenza wake kwa muda mrefu. Akamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, bwana, uzalendo umenishinda, nimeangamia, saumu yangu imeharibika. Ikawa ni mtihani kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na masahaba radhiallahu anhu. Ndipo ikateremka aya inasema, uhilla lakum lailata siyam arrafath ila nisaikum, mmehalalishiwa ninyi usiku wa funga kukutana na wenza wenu. Ikawa hukumu ile ikaanza kufutwa, na mpaka hapo sasa ikaanza sheria ikabadilika pia, ikawa saumu ni kuanzia alfajiri as-sadiq ila ghurubi shams, kuanzia alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua, ikawa sheria hii imefika hivyo. Na ikateremka aya iliyobainisha zaidi, fakulu washrabu, kuleni na mnywe wakati wa nini? Baada ya magharibi, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadi min alkhaytil aswad min alfajr thumma atimmu siyama ila al-layl, kuleni na mnywe mpaka ikubainikieni uzi mweupe kutokamana na uzi mweusi wa alfajiri, kisha muunganishe saumu au mtimize saumu mpaka wakati wa usiku. Uzi mweupe kutoka katika uzi mweusi. Sahaba mmoja Kuambiwa hadithi hii bwana, yeye kachukua uzi wake mweusi na mweupe kaweka chini ya mto. Fika muda wa daku yeye anakula tu. Alafu anaangalia usiku. Giza akafunga madirisha yote. Anaangalia tu. Uzi mweupe unaonekana, hauonekani, endelea kula. Uzi mweupe unaonekana, hauonekani, endelea kula. Kwa aya hii. Tayeb. Anaamka asubuhi sana shangaa paka adhana ya watu wanaadhini, yeye kafuata tu uzi mweupe paka amekula paka muda wa alfajiri anakula tu. Kwa sababu weusi haujaondoka, bado una giza paka uone ule mweusi. Angalia kati ya mweusi, unaweza kubainisha kati ya mweusi na mweupe hapa, kati ya mweupe na mweusi hapa bado huwezi kutofautisha, bado unaona kama vyote vyeusi, anakula. Kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe bwana aridul qafa, mambo gani unafanya? Au unafikiri hueleweki? Al-khaytul abyad ni mawingu yanazungumziwa. Wakati wa alfajiri kunapokucha, huku sehemu ya magharibi ya mashariki kunapochomoza jua huwa kabla ya kucha panakuwa peusi, kuna mawingu yanadhihiri meusi haswa. Sasa yale mawingu meusi huwa yanaanza kutoweka kidogo kidogo kwa kuja mawingu meupe, kwa maana kuna weupe unaanza kudhihiri. Ule weupe unaitwa alfajiri as-sadiq, alfajiri ya kweli, maana subhi imewasili na ndiyo muda wa salatul fajr. Kwa hiyo almuradu hapa, makusudio ya aya hii ilikuwa kuleni, kunyweni baada ya magharibi mtakavyo, yote mfanye ambayo ni mahdhurat, ambayo ni haramu kwa mtu aliyofunga, yanazuiliwa mpaka kubaini alfajiri ya kweli. Hapo mjizuie, kisha mtimize saumu yenu mpaka wakati wa usiku. Kwa hiyo hii ikaja kufuta hukumu mbili. Hukumu ya kuongea na wenza wao wakati wa usiku ilikuwa marufuku, ikaja ikafutwa, na hukumu ya kula baada ya magharibi unatakiwa ule tu kisha uendelee kufunga baada ya Isha, pia ikafutwa kwa aya hizi tunazozungumza hapa, uhilla lakum lailata siyam arrafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa ninyi usiku wa saumu kukutana na kuzungumza na wake zenu. Tena Allah akasema, alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum, Allah amefahamu mlikuwa mnazikhini nafsi, mnajipa taabu kweli kweli, fataba alaykum, Allah akakuwa ni huruma, akaweka sheria hiyo akaiondosha. Na pia ilikuwa ni kula ukishafuturu magharibi basi mpaka Isha, unaisha wewe sasa ndio kwanza kufunga tena. Akasema hapana, kuleni, fakulu, kuleni, washrabu, na kunyweni, hata mpaka yatabayyana lakum, ibainike kwenu ninyi, alkhaytul abyad, mawingu meupe, min alkhaytil aswad, yatokana na mawingu meusi. Thumma, kisha, atimmu, timizeni, asiyam, saum, ila llail, mpaka wakati wa usiku. Hiyo ilikuwa marhala hii ya kwanza ya kufunga baada ya Isha, kaja ikafutwa. Na hapa katika timizeni saumu mpaka wakati wa usiku, tuzungumze kidogo jambo hapa. Wakati wa usiku ni upi? Kuna baadhi ya mapote au makundi wanajidai wao ni Waislamu Mashia, tutaona gusagusa vile ambavyo wanavizungumza wao. Kila kutana nacho kitu kinahusu Mashia tunakugusa, sababu hali sasa hivi sio nzuri katika kundi hili ambalo lina Mashia. Wao bwana wanafuturu baada ya Isha, swala ya Isha wanafuturu. Kiadhiniwa swala ya Isha wanafuturu kwa aya hii, thumma atimu siyam ila al-layl, kisha timizeni saumu mpaka wakati wa usiku. Ya salam, hii inatoka wapi sasa? Hakuna vitu kama hivi sheikh. Mufassiri wa kwanza Qur'ani, Qur'ani yenyewe. Mufassiri wa pili Qur'an ni nani? Ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa yaqul idha aqbala al-laylu, idha aqbala an-naharu min hahuna wa gharabat ash-shams faqad aftara as-sa'im. Mtume anasema ikishatoweka mchana ukaondoka ukaingia usiku, wa gharabat ash-shamsi, na likazama jua, faqad aftara as-sa'im, ni wakati mwafaka kufuturu aliyefunga. Hadithi ziko nyingi ambazo zinazungumzia kwamba muda wa kufunga kufuturu ni kuzama kwa jua, na ndiyo misingi ya Uislamu iko hivyo, na si hawa wasiokuwa Waislamu wanasema tufunge mpaka usiku. Jambo gani hilo? Tayib, marhala athalitha, hatua ya tatu iliyopitiwa ya ibada hii tukufu ya saum ni wujubu saumu Ramadhan, shahr Ramadhan ala alhalati allati nahnu alaiha alana. Ni wajibu wa saumu ya Ramadhan Katika hali ambayo tunayo hivi sasa. Ni kabla sijazungumza hilo, pia kuna kauli nyingine inazungumzwa kupitia aya inasema ayyama ma'dudat, kwamba marhala nyingine ya saumu ilikuwa Waislamu wanatakiwa kufunga masiku machache katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na si masiku yote. Kwa hiyo aya hii wanasema hii ni marhala pia ilipitiwa. Kwa hiyo ilikuwa Ramadhani unafunga siku tatu, unafunga wiki moja, funga zaidi ya hapo. Ilikuwa ni ayyama ma'dudat kwa aya hii ambayo inazungumzwa hapa. Kwa ni marhala imezungumzwa baadhi ya nini ya wanazuoni. Ni marhala ambayo pia inazungumzwa kwa baadhi ya wanazuoni wameikataa, sema hili si jambo la kweli, kwa sababu aya wanasema aya hii haikuja kuzungumzia masuala hayo kwamba somo ilifungwa kuanzia ilikuwa siku tatu tu au masiku machache katika Ramadhani. Alimradi kauli hii hiyo ipo pia kwa baadhi ya wanazuoni kwamba kabla ilikuwa masiku ni machache tu, huna haja kufunga Ramadhani nzima, mpaka ilipoteremka aya inayosema shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinati min alhuda walfurqan man shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Wanasema kundi hili kwamba ilikuwa unafunga masiku machache katika mwezi wa Ramadhani mpaka ilipoteremka aya shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhani, alladhi unzila fihi alquran, ambao umeteremka ndani yake Qur'an, hudan linnasi, ni mwongozo kwa watu, wa bayinatu min alhuda, na ni ubainifu wa uongozi wa mwongozo, wal furqan, na upambanuzi. Faman shahida minkum ash-shahra, atakayeshuhudiliwa na mwezi, faliyasumhu, au ufunge huo mwezi, kawa ni mwezi mzima na sio siku chache katika mwezi. Kwa wanasema ayama adudati kwa masiku machache katika Ramadhani. Kwa ni kauli ambayo pia inazungumzwa miongoni mwa kauli ambazo ni marahil na hatua mbalimbali zilizopitiwa katika kufaradhishwa funga tukufu ya mwezi wa Ramadhani. Hali ya sasa tunaizungumzia sasa. Hali hii tulionao ni ujubu, wajibu wa kufunga Ramadhani. Na hii ilikuja aya ile niliyozungumza nyuma hapo. Hatua hii ikawa ni Ramadhani nzima, ambayo inasema faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, atakayeshuhudia mwezi na afunge mwezi huo. Na tafsiri ya wanazuoni katika shahida, wanazuoni karibuni wote wengi wa tafsiri ya Qur'an, akiwa al-Imam at-Tabari rahimahullah, al-Imam al-Qurtubi, Ibn Kathir, Jalalain, sahibu tafsir, tafasir, wamezungumza juu ya suala zima la kwamba pia Ramadhan shahida wamesema ni hadhara, shahida hadhara. Na biidhnillah tutaangalia kule mbele mambo ambayo yanathibiti kuandama kwa mwezi, na tutagusa zile ikhtilafu na wanazuoni juu ya masail ya mwandamo wa mwezi, maswala ya mwandamo wa mwezi. Tutaangalia hizi ikhtilafu zake zipo kivipi kisheria. Kwa wanasema shahida maana yake ni hadhara, atakaye shuhudilia mwezi, kwa maana hadhara, kwa maana tutaangalia nukta insha Allah baada ya adhan. Tayib, tumalize kipande cha mwisho. Hali iliyopo sasa ya funga Ramadhan ni faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, atakayeshuhudiliwa na mwezi na afunge. Shahida ay hadhara, na hadhara maana yake atakayekuwa mkazi wa mji, kinyume cha msafiri. Maana yake atakayekutwa na mwezi wa Ramadhani anaitwa muqim, mkazi wa mji. Atakayekutwa mwezi wa Ramadhani akiwa katika mji anaoishi. Ndio maana ya faman shahida minkum ash-shahra ay hadara, atakayekutwa na mwezi wa Ramadhani akiwa katika mji wake anapoishi, faliyasumhu, basi na afunge mwezi wa Ramadhani. Na hii ndio hali iliyopo katika sasa kwamba inafungwa Ramadhani mwezi mzima wa Ramadhani. Lakini pia ile aya takhyir ya khiyari, hukumu yake ikabakia katika wale ambao hawana uwezo wa kufunga, uwezo wa kiafya, sio khiyari tena. Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, wale ambao watashindwa kufunga Ramadhan kwa matatizo ya kiafya, wazee mno, basi hukumu yao ni kutoa fidia Ya kuwalisha maskini, kwa kila maskini kibaba kimoja. Na tutaangalia kule mbele katika darasa letu masuala ambao tutazungumzia wale ambao hawana uwezo wa kufunga na Uislamu na wazungumziaje hukumu zao, wale wajawazito wanaonyonyesha na wengine ambao hawawezi kufunga abadani aslan, wana hukumu gani katika sheria dini yetu tukufu ya Kiislamu. Hizo ni hatua kadhaa ambazo zilipitiwa katika masuala ya saumu kuanzia wakati wa Nabiullahi Adam alayhi salatu wassalam, Nabiullahi Nuh alayhi salatu wassalam na mitume wengine, lakini pia marahil na hatua kadhaa zilizopitiwa katika ibada ya funga. Zile ilikuwa kwanza ni khiari, ima utoe kibaba ama ufunge siku za Ramadhani, au vyote viwili kwa mwenye kutaka afunge na atoe fidia katika masiku yale 30 ikiwa ni sehemu ya sadaka yake. Na hatua ya pili ilikuwa ni kufunga Ramadhani, kufunga siku kuanzia asubuhi mpaka magharibi, ukishafuturu ikifika Isha unafunga tena. Yasimuliwa sahaba mmoja hapa, anasimuliwa yeye alifunga saumu. Baada ya kuwa amefunga akapitiwa na usingizi. Baada ya kupitiwa na usingizi, fajaat imraatuhu falamma ra'athu qalat khaybatan laka, falamma ansafa an-nahar ghushiya alayhi. Mmoja kama masahaba radhiallahu anhu alikuja kwa mkewe akamwambia, bwana, mimi nimefunga bwana, niandalie chakula. Wakati anaandaa chakula, mke wake aenda kuchukua chakula, kaenda kwa ajili ya maandalizi, akapitiwa na usingizi. Ilikuwa hukumu kishalala, maana yake hakuna kufuturu tena. Akamwambia, oh, mke wake anafika muda anamwamsha, bwana vipi bwana? Au chakula changu kwa Sheikh, ushapitwa na wakati tena. Muda wa kufuturu ushapita, sasa natakiwa uanze kufunga baada ya Isha hii mpaka kesho tena wakati wa Isha. Kwa hiyo ni marhala ambayo ilipitiwa katika masuala mazima ya saumu. Na nyingine ile ambayo ilikuwa watu wanafunga katika hiyo hiyo walikuwa wanafunga watu bila kukutana na wenza wao katika Ramadhani, kaja kafuta kama tulivyoona. Nyingine ni ile ambayo ilikuja, kauli ya mwisho ilizungumza, ilikuwa ni masiku machache katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka ilipoteremka aya hiyo, faman shahida minkum shahra falyasumhu, atakayeshuhudilia mwezi au atakaokutwa na mwezi basi na afunge. Na ndiyo hali iliyopo sasa ya kufunga mwezi mzima bila kuacha hata siku moja, na taratibu iliyopo sasa ni kuanzia alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua. Hayo ni ya leo tuliokusanya katika maudhui yetu ya masuala ya saum, na kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku ijayo inayofuata tutazungumza masuala ya saum za kindani, sasa kwa ndani kwenyewe tutaanza nukta ya saum na ufungaji wake na sheria zake kwa mujibu wa taratibu za Uislamu. Wallahu a'lam. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.